Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amekariri kwamba hataruhusu Wakenya kurejeshwa katika siasa za ukabila. Naibu rais aliandamana na wakereketwa wake mrengo wa Tangatanga alisema hayo leo wakati wa ziara katika kaunti ya Kajiado. Miongoni mwa viongozi waliokuwa na Ruto ni aliyekuwa kinara wa wengi bungeni, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale.
Sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani lakini hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it. Presidents and party leaders everywhere in the world, even today in the US, even in the US today, soma historia ya Democratic Party. Biden alipewa, alisaidiwa na Obama. Obama alisaidiwa na Clinton. Mimi ninajua historia ya siasa ya Raila Odinga, na ninajua siasa ya Uhuru Kenyatta, na ninajua siasa ya William Ruto, na ninajua siasa ya wale wadogo kina Kalonzo, Musalia, hao wadogo wadogo pia nilikuwa nao katika bunge. Unajua mimi nilikuwa katika bunge la kwa Musalia akiwa waziri, mlisikia ile maneno ya makaburi vile aliuza. Mnakumbuka maneno ya Kalonzo akiwa vice president, tulikuwa katika. So mimi siasa hawa wadosi mimi najua. Na unajua hatuwezi, wengine wetu ni ngumu sana. Hatuwezi kufanya siasa ya udanganyifu, siasa political deceit. Kama tuliwaambia nyinyi, 10 ni ya Uhuru Kenyatta na 10 ni ya William Ruto, na hatuambiwi makosa ya William Ruto. Sisi wengine wetu, na mimi nawahisi wa Kenya, wa Kristo kwa Waislamu, msikue katika njama ya kudhulumu huyu kiongozi.
Tunakuja kuungana kwa sababu ya umoja wa Kajiado na umoja wa Kenya, na hiyo ndio siasa ambayo tunataka kucheza katika taifa letu la Kenya. The politics of unity. We can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends.